Mswada wa fedha wa mwaka sharti upitishwe bunge na uidhinishwe kuwa sheria. Ndiyo kauli ya naibu rais Rigathi Gachagua hii leo, akisema kuwa Wakenya hawana budi kulipa ushuru zaidi iwapo wanatarajia serikali kuwapa huduma ilizowaahidi. Gachagua alikuwa akiwakosoa wapinzani walioitaka serikali kuzingatia madhila ya Wakenya wanaobanwa na gharama ya juu ya maisha na kufanyia marekebisho mswada huo wa fedha. Seth Olale anazamia swala hilo linaloendelea kuzua mjadala humu nchini.
Mjadala kuhusu mswada wa fedha wa mwaka 2023 ulipewa kipaumbele kwenye sherehe wa kuchangisha fedha za maabara ya shule ya upili ya St. Charles Lwanga, kaunti ya Kitui. Naibu Rais akichukua fursa hiyo kusisitiza kuwa ni sharti mswada huo upitishwe na kuwa sheria.
Tusipochukua ushuru, mheshimiwa, itabidi tukope, na tukikopa lazima tulipe, na hiyo ni maneno hayawezekani. So ni mzuri pia tukipata nafasi, hata kama mnataka kufurahisha wananchi, kwa sababu watu zaidi zaidi wataka kutoa, that is normal. Hata askofu anajua, hata pale kwa offering inakuwaga ni kibarua. So hii lugha ya kuambia watu wasitoe ni ya kufurahisha watu, lakini huwezi ambia watu wasitoe at the same time waombee barabara, waombee maji, uombe shule zitengenezwe.
Aidha, Rigathi akisema kwamba mswada huo utapitishwa kwa urahisi bungeni kuwa sheria, kwani upande wa upinzani hauwezi kushinda nguvu wa bunge wa muungano wa chama tawala cha Kenya Kwanza.
We have a responsibility as leaders to develop our country, and there is need. Hata hao viongozi wa Wiper wakitembea kwa hii shule, they'll be embarrassed. Wamekuwa kwa uongozi miaka mingi, hii shule inakaa aibu.
Tumejitolea kwamba lazima ile tulifanya tulipe. Ile serikali ambayo ilichukua ile mkopo, wao walijua malipo itakuwa wakati mwingine, na malipo ndio sasa imefika.
Hata hivyo, viongozi wa mrengo wa Azimio waliokuwepo kwenye hafla hiyo waliapa kupinga vikali mswada huo.
Sasa tutatoa swali kwa bunge tukisema no, si lazima tuseme ukweli. Kama itakaa vile imekaa, mimi sitaki, I don't pretend myself. If it will be like it is, kura ya Makali wa Mulu itakuwa big no. That can be reported in Kenya.
Mahakama Kuu inatarajiwa kutoa uamuzi iwapo bunge litajadili au kupitisha mswada huo kufuatia hoja iliyowasilishwa na mwanaharakati Okiya Omtatah kutaka bunge kutopitisha mswada huo. Seth Olale, runinga ya Citizen, Nairobi.